Think
Na feel kama mtiaji because I'm like the neighborhood snitch, lakini sitaki kunusa mavi,
Wewe ni mtiaji kwa sababu wewe ni, wacha nikwambie, unajua nini?
sitaki kuruka mavi, una understand? So I'm stuck between shimo ya Gabriela ama shimo kaa hii. Cheki hii.
Yes, guys. Shikamoo guys, shikamoo mara saba. Marahaba bana. Kunradhi, unajua nilitoka shule mnamo mwaka wa. Anyway, I hope mko fiti mazee. Bana we. Man, World Cup inawapeleka aje? Najua timu zenyu zilienda nyumbani, za Africans. We need to support our own. Sasa your own iko wapi? Your own wote wako nyumbani. Let them go there, deal with corruption, deal with magonjwa, deal with lack of jobs. Until they deal with all that, ndio sasa watakuwa wanaweza kucompete kwa World Cup. Otherwise sahi waachie World Cup wale watu washa develop. Things like infrastructure is no longer a problem. Things like sijui hunger is no longer a problem. Things like education ni free. Unapata sasa hadi watoto wengine sasa wanaenda academy ya football guys. Asubuhi mpaka jioni the guy is just thinking football. The guy is just doing football things. Wewe niambie utakuja ushindane na huyu mtu kwa World Cup na uchukue we chizi nini? Anyway, that aside, hiyo sio kitu nilikuwa nataka kuongelelea leo. So Mwafreeka iko nini guys? Mwafreeka iko nini? Anaweza kuwa amejiingiza kwa ngori ama anaweza kuwa maybe amekuwa hero kwa hiyo mtaa yake guys. Kana mimi manze nikupeleke step by step ndio uweze kuelewa hii story fiti. So guys, Mwafreeka iko nini amekuwa akicomplain, anaishi South C for so long, amekuwa akicomplain kuhusu hizo barabara zao, anasema ziko na potholes. Anasema kuna jengwa so many buildings, hizo buildings hazizingatii sewage, zinaharibu barabara. Hata kuna zenye zimekuwa zikianguka guys, mliona sometime back zilianguka and Jalango was there press conference, we will come to the bottom of this. That place is the new Kilimani guys mazee. Ukilala tu kidogo hivi uamke unakuta ai kivuli. Zile views ulikuwa una enjoy kwa window yako, they no longer there cause skyscraper imewekwa hapo guys. Sawa? So Mwafa amekuwa akicomplain kuhusu sewage. Manze anasema South C is a middle class estate. But manze hakuna difference na msee anaishi Kibich cause wote they have one thing in common, which is sewage iko too exposed manze. Unanuka mafi kila mahali kwa barabara, unanusa mafi na kukinyesha is even worse guys because that sewage ina flow kwa barabara ndani guys. So hii inaleta risk ya nini? Watoto wenye wanachezanga around manze kupata hizi maugonjwa nini na nini na nini. And it's also not a good image man, cause huko hivyo kuna masoko, watu wanauza mboga, umesikia hata kuna mtu anapikia mutura hapo na kuna nuka mafi guys, na hii ni South C. Buda, South C used to be what? The Beverly Hills of sijui Kenya. Ikiwa na Buru guys. Siku hizi zote zimekuwa ghetto guys. And Kilimani is also joining that WhatsApp group slowly. So Mwaf amekuwa akicomplain, ana complain, ana complain. So juzi ameona Mosiria akishughulika na history ya nani ya Cheryl manze. Akaona huyu jamaa ni idol. Huyu jamaa anaworkia county government. But kazi yake tu ana deal na non issues. Yeye ana deal na shimo ya Gabriela ya Cheryl, na huko hivi kwa barabara kuna mashimo zenye sasa yeye ndiye anafaa kuwa na deal nazo. Shimo ya Gabriela haimuhusu anywhere. Yeye ni employee wa county, anafaa kuwa anashughulikia county, anafaa kuwa anashughulikia county residents, anafaa kuwa na make sure hawasumbuki. But sasa yeye ameingia huko story na morality and all that. Mwafa akaona ni aje? Umse since ako idle, let me give him a job. So I think alimvutia leo Na akaenda kumuonesha hizo mamitaro nini nini nini, hizo mitaro exposed, watu wanaachilia raw sewage kwa barabara guys. So Mosiria alikuwa hapo hivyo ako like yo man. So wakaangalia hizo ma sewage wakarealize hizo denki zinatoka kwa hizo nyumba tu ziko hapo adjacent. Si hao wanafaa kuwa na septic yenye ina hold denki yao. Unaona? Alafu nimesikia hiyo area sijui ya sewage system bado haja develop, but Mosiria anasisitiza anasema no person is allowed kuachilia sewage yake ya nyumba iingie huku hivi kwa barabara guys. Sawa? Before sewage itengenezwe wanafaa wanaita kerori, lori inawabebea hiyo mafi yao inaenda kutupa sijui Ruai. Sawa? So wame analyze hiyo sewage, wakaangalia, wakaifuata, wakapata the source guys. Wakapata kuna jamaa fulani kwa hii nyumba fulani hapa anawachilia mafi yake inaingia kwa sewage. Hata wameona matishu na mafi kiasi kiasi. So ni kudungia huyu jamaa, oya we rada nini, we kuja bana, wewe sasa tutakushika because wewe unahatarisha maisha ya residents. Mwenye nyumba kukuja, guess what? Mwaf anamjua guys. Mwaf amegeuka snitch. Mwaf anashindwa sasa, nimefanya nini? Nimefanya nini?
Ha?
Haya ni best, okay. Sawa.
Ha? Ni aje?
Sio nini, siwezi.
Sasa nyinyi mmefungulia kinyesi bana fresh pale. Amefunga?
Ehe. Lakini sasa issue mali inatoka main.
Amefunga, tuko na all the footage.
Kumbe ni wasenajio.
Hii nyumba unajua imetoka 85.
So what is there?
Ni aje?
Si ako na septic.
Iza. Mimi najua sikuwa najua ni shida yenu.
Ah, sio shida inatoka huko.
So you need to have a septic.
Najua sana kiteta kwa
Kwa sababu hii
But Mosiria, the main issue, bro, hata ni mzuri leo umekuja.
They don't have sewer that you
Mimi ni advocate South C.
see.
Advocate for change here. Hata vile umekuja nikasema ni mzuri. Main issue, where is this main problem coming from? Sasa kama umeangalia.
Bro, Mwaf has snitched on someone mwenye anajua ako hadi na namba yake. But hajui kumbe hiyo nyumba ni ya oh boys. Guys, wewe unaweza do nini manze kwa scenario kama hii manze? Wewe umeenda umeita masanse, umereport kitu yako fulani imefanyiwa hivi na hivi na hivi, na inakuja inajulikana ni best yako. Best yako ako zile za bro, unaweza nifanyia bro, venye tumetoka mbali. Unafaa uone venye Mwaf ameaibika mazee. Unafaa uone venye Mwaf ameaibika. So, I want to ask you guys. Has Mwaf done the right thing ama Mwaf amekosea? Unajua makosa ni makosa. It doesn't matter kama ni best yako anafanya hiyo makosa ama sio best yako. Mimi that's just my view man. Because Mwaf anasema man, for the last 6 years tangu ahamie hiyo base. Denki tu ni throughout hapo kwa hiyo nini na inareleasiwa na hiyo keja. Mwaf ameaibika cause like iza man, sikuwa najua ni kwako. So inamaanisha Mwaf kama hii kitu ako very comfortable, kama hii kitu ingekuwa inafanywa na beshte yake angeiongelelea. But since ni another person, na inatuonesha venye guys tunakuwa na double standards. Kama kitu haiguzi home, kama kitu inaguza home, tuko zile za hii kitu manze tusijaribu kuchachisha manze bana, tunachoma. But as soon as iko sasa outside home, sasa hakuna nini, umsee bana, umsee anatumess health yetu. Imagine children passing through here, imagine if someone falls there. Anarudi anapata ni arifu yake guys. But guys, South C manze haifai kuwa na sewage ina flow too openly. Considering hizo ma skyscrapers zinajengwa huko, South C manze inafaa kuwa a modern nini man. Haifai kuwa kama Gedho, pipeline, you know.
Hii ni estate, hii si kitongoji duni. Mazee, so mimi mniambie hapo hivyo kwa comments. Mwafa amefanya fiti ama amechoma? Do snitches still get stitches? Juu Mosiria amechachisha hapo mbaya, hata ameambia wazee, you know what? Msipofunika hiyo sewage within sijui nini nini nini, nakuja na watu wangu na tunawapeleka kotini guys for pollution of environment guys. Mwaf man. Pole jo. Yo, naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. See you on the next one. Adios.